Unaweza ukanipatia namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi?
Sikiliza we kaka. Mimi sio malaya, sijiuzi hapa. Sio kila mwanamke unayemwona anatembea barabarani wewe unataka tu kutongoza, kumuitaita, unamuongelesha vitu ambavyo havieleweki. Sikiliza nikwambie. Sikutaki, sitaki na sina namba ya kukupa.
Nimependa sana ujasiri wako. Na mimi huwa napendaga wanawake wanaojiamini kama wewe. Ila kwa sababu umenifurahisha, sina budi na mimi kukufurahisha. Hii ni kwa ajili ya vocha tu. Na hii ni business card yangu, utanitafuta.
Love me.
Usijali, namba yangu hiyo hapo nimekupa, naomba unitafute. Usisahau kunitafuta. Bahati huwa haiji mara mbili.
Love me. Love me. Love.
Boss, bila shaka mtu wako ni huyu hapa. Maana tangu nimempa ile kazi, nimeona ufanisi wake ni mdogo. Na mimi nina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo nimeona bora nimkabidhishe kwako ili uendelee naye mwenyewe, mimi niendelee na mambo mengine. Picha zote nimeshakutumia kwenye simu yako. Utaamua mwenyewe jinsi gani utakavyofanya.
Basi sawa bro, mimi nashukuru sana na asante sana kwa ushirikiano wako, lakini pia naomba usisite kupokea simu zangu pindi nitakapokuhitaji. Nahitaji ushirikiano wako kwa sababu hili jambo nimeamua kulishika mimi. Kwa hiyo naamini kuna baadhi ya mambo nitakuwa nahitaji kutoka kwako. Sawa, karibu sana.
Basi poa, ngoja mimi nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Sawa. Anita, nimeambiwa kwamba umekuwa mzembe sana katika kuitekeleza kazi yangu. Kwa hiyo basi, sasa hivi kazi imefika mikononi mwangu. Nimeamua kuifanya mimi mwenyewe. Hebu niambie Anita, unakwama wapi? Mbona hii kazi ni rahisi sana?
Hapana madam. Mbona kazi naifanya vizuri tu.
Wewe nijibu tu kwa kunilegezea sauti. Nadhani unijui vizuri mimi ni nani. Na unijui nina roho gani. Sitokwambia kwa mdomo, nitakuonyesha kwa vitendo. Nakupa wiki moja tu. Inakutosha sana kuimaliza hii kazi. Na usipofanya hivyo, nitahakikisha Tanzania nzima na dunia kwa ujumla itajua rangi ya uchi wako ikoje. Tena nashukuru Mungu umepigwa picha, yani ziko wazi, hakuna hata kilichojificha. Kwa kila mtu atajua kama una matobo mawili, una vipele au una ukurutu.
Sawa madam, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi na kila kitu kitaenda sawa.
Nisikilize wewe Anita. Yule Steve ni ndugu yangu wa damu. Sawa? Kwa madhaifu yake mimi nayajua. Kwa hiyo unanishangaza kuona kwamba unaishindwa kazi ndogo kama hiyo. Unafeli wapi wewe? Eh? Hebu tumia huo mwanamke wako. Mbona wewe ni binti mzuri tu eh? Umeumbika, mtoto ambaye ukipita barabarani mwanaume yote lazima atetereke. Unafeli wapi? Sasa sikia nikwambie.
Kwa vile umeshindwa kufanya mwenyewe hii kazi kwa matakwa yako, utafanya by force. Nakupa wiki hii moja. Usipokamilisha hili swala, nitakudhalilisha. Kuwa makini sana. Unasubiri nini sasa? Mbona bado umekaa? Toka bwana. Nitahakikisha Steve na kuacha mweupe. We, haiwezekani mali zote ukamiliki wewe. Wakati na mamangu mimi ana hisa yake, yani kama ingekuwa ni kampuni basi na yeye ana hisa. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kumiliki hizo mali. Lakini kwa vile umejifanya wewe ni mjanja na kujilimbikizia mali zote, nitahakikisha nazirudisha mikononi mwangu. Nitakuacha mweupe. Yani huenda ukapatwa na uchizi kwa mshtuko ambao nitakao kusababishia. Mungu wewe.
Hilo maji yakipanda, siwezi kuzama, nashika tumaini, usiku kizidi, ninakuita sasa unisikie. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo. Dunia da, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya majaribu.
Niache.
Sasa nikuache nini? Kwani si anazungumzika haya? Tatizo liko wapi?
Nimekwambia niache. Achana na mimi. Unaning'ang'ania nini? Wewe una demu wako vipi?
Mimi bwana sitaki kuchukulia usiriazi yote maneno yako. Najua hizo ni hasira tu mpenzi wangu, nimekuomba msamaha yaishe. Na kuomba nisamehe.
Achana na mimi, elewa neno achana na mimi. Hizo ngojela zako nishazizoea. Yaani hizo kwa wageni wa jiji, ila sio mimi mwenyeji wa jiji. Kila siku ataondoka, ataondoka, ataondoka. Mbona aondoki? Umemng'ang'ania mule ndani. Wewe nakwambia hivi, endelea na mwanamke wako, achana na mimi.
Oh, dunia hada inanicheza, kila nikigeuka kuna majaribu. Nimechoka kidogo, moyo unasita, lakini bado ninasimama nikiwa hai.
Hebu subiri basi.
Mimi si mkamilifu, najua hilo. Maji yakipanda siwezi kuzama, nashika tumaini, usiku kizidi, ninakuita sasa unisikie. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo.
Ina maana
Shujaa
ule msamaha uliokuja kuniomba pale ni wa kinafiki, si ndio? Steve, nimekukosea nini mimi? Mpaka unanilipa haya? Eh? Nimekukosea nini Steve? Kumbuka, nimefanya mengi sana kwa ajili yako. Nimefanya mengi jamani. Nimekufanyia nini mimi mpaka unanilipa haya? Nimekufanyia nini Steve? Hivi nyinyi wanaume mpoje? Mnatakiwa mfanyiwe nini ndio muone kwamba huyu mwanamke anakupenda kweli? Ungeniambia basi. Mbona nimefanya mengi sana.
Kila staili ambayo ulikuwa unahitaji nilikupa Steve. Yule kakupa nini? Unanisahau mimi Steve? Eh? Sasa kuanzia leo hii mimi na wewe Steve imeisha.
Kwanza dada, samahani, nimekuvamia hapa bila kukupa taarifa. Na ujio wangu hapa ni kuhusu kitu kimoja tu. Unajua leo kaka mkubwa alikuja pale nyumbani. Nilikuwa nazungumza naye kirafiki sana. Lakini katika maongezi yetu kuna kitu ambacho mimi sikukipenda kabisa wala sikukielewa. Kwa hiyo ndo maana kikanipelekea mimi nije kwako nipate uthibitisho ili tujue namna gani ambavyo tunaweza kutatua hiki kitu. Unajua kwa siku za hivi karibuni kaka amekuwa na matatizo mengi sana ambayo yanamzonga. Na mtu pekee ambaye huwa ananikimbilia ni mimi. Sasa leo amekuja pale nyumbani, mimi nikawa sina kitu kwa maana cha kumsaidia kiasi ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo nikamwelekeza tu kiurafiki kwamba aje kwako. Lakini maneno ambayo aliyazungumza mimi sikuyapenda wala sikuyaelewa. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwako. Nataka kujua wewe na kaka mkubwa mna tofauti gani hasa?
Hivi Nelson, ungepatwa na tatizo gani kama tu ungeamua yale uliyozungumza na kaka yako mngeamaliza huko huko bila kuletea mimi hapa? Eh? Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya shida ya kaka yako, si ndio? Umekuwa msuluhishi wa vyama wewe, eh? Hebu naomba uongee pointi nyingine kuhusiana na huyo kakako. Naomba usinigusie hapa. Alafu kwanza huo ujasiri umeupata wapi? Eh? Wewe bado mtoto mdogo sana. Hupaswi kuingilia mambo ya mimi na kaka yako. Sijui unanielewa vizuri hapo. Naomba tuachane na hizo mada. Kwanza yeye alijifanya ni mkubwa. Hiyo ndo kidume, eh?
Mwanaume aliyekamilika, kichwa cha familia, mpaka kapewa hizo mali kaamua kuzikamatia, yeye ndo anaziongoza, si ndio? Kwani zile mali ningepewa mimi lingetokea tatizo gani? Mbona hata mimi najielewa tu, najitambua ni mwanamke ambaye nina akili timamu. Sikia nikwambie Nelson, hizo mada mimi sitaki kuzisikia tena hapa nyumbani kwangu.
Sasa tumefikaje huko? Kwa sababu hata kwenye tamaduni, hata wazee wa zamani wakati wanaandika mirathi walikuwa wanamlenga kabisa mtoto wa kiume wa kwanza ndio atakayesimamia kila kitu ambacho kipo pale nyumbani pindi wao watakapoondoka. Sasa hata kwenye hili mimi sioni kosa la kaka mkubwa, kwa sababu yeye ndo mtoto wa kiume wa kwanza wa hii familia. Anapaswa kuchunga kila aina ya tona ambalo wazazi wetu wameliacha. Kwa hiyo sioni kama kuna changamoto yoyote ambayo wewe na kaka mkubwa mnaweza kuingia kwenye ugomvi utakaopelekea mpaka yote haya. Na kitu ambacho mimi nashukuru ni kwamba kaka mkubwa kajitahidi sana kwa uwezo wake. Angalia, mwenyewe kanisomesha. Kama isingekuwa yeye, pengine mimi nisingemaliza shule. Lakini kwa nguvu zake, uwezo wake, namna ambavyo kaendesha familia yake vizuri, tunapaswa kumpa kongole. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo au shida yoyote kwenye hiki ambacho nakifanya.
Maana kwanza hapo nicheke. Kwani hizo mali kama zingekuwa mikononi mwangu mimi, wewe usingesoma? Ungesoma vizuri tu. Na ingewezekana siku kama leo ungekuwa unaongea na mtu mwingine unanisifia kwamba nimekusomesha. Yeye kakako anavyomsifia, hizo pesa kazitoa mfukoni mwake. Si ni mali hizi ambazo tumeachiwa wote. Kwa mimi hapo sijaona hata pointi. Alafu sikia nikwambie kaka, kama siku nyingine utakuwa huna pointi ya maana ya kuzungumza na mimi, naomba usije ukakanyaga hapa nyumbani kwangu. Ukijiona tu unataka kuja kuzungumza utumbo kuhusiana na kakako, hapa kwangu usilete sura yako hiyo. Sio tunaelewana vizuri? Maana yani naona tu unanivuruga akili yangu. Wewe na wewe kakako wote kumbe lenu lishakuwa hili moja. Kwa hiyo kama mmeungana, unganani vizuri tu na mimi nitapambana na hali yangu mpaka kuhakikisha hivyo vitu hivyo kitaeleweka tu.
Kumbe chanzo cha ugomvi wote huu ni urithi wa mali, si ndio? Kitu ambacho wewe unakifanya sasa hivi kinaonyesha dhahiri una uroho wa mali. Na pengine inawezekana ungekuwa umeachiwa hizi mali wewe, zisingekuwepo. Sasa leo ndo nimeamini sasa. Kumbe kila ambacho watu wanakizungumza kwamba wewe una roho mbaya ni kweli. Ni kweli. Kama una uwezo wa kung'ang'ania mali ambazo wazazi wetu wametuachia na kugombana na ndugu yako kwa sababu ya mali, utashindwa kutuua kweli? Umemwomba nini ambacho wewe ulikuwa unakihitaji akashindwa kukupa? Labda ingetokea labda umemwomba kitu akashindwa kukupa, pengine hapo ungekuwa na sababu ya kuzungumza. Lakini sasa hivi sidhani kama kuna kitu ambacho ushaye kumuomba akakunyima. Sidhani. Dada, una roho mbaya sana. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana. Nilikuwa nakuona dada ambaye unaweza ukamshauri chochote mdogo wako. Lakini kwa hii tabia nimeshauona upande wako wa pili. Kuanzia leo. Leo hii ambapo nikinyanyua mguu wangu hapa kwako, ujue siko upande wako tena. Bora nikashirikiana na kakaangu ili tuone namna gani tutatunza kila ambacho wazazi wetu wamekiacha.
Mtaa unalia, kila kona
Kwa hiyo mmeamua kuungana, si ndio? Basi sawa. Mjipange vizuri tu, maana hilo ni trailer, picha linakuja. Eti mara oh, kaka kaja ana shida zake, kwa nini wewe umsaidii na msaidia mimi tu? Yaani unaongea mtu mwenyewe bado mdogo, hata ukoko wa shingo huja kutoka. Unaingilia vitu vya watu wazima. Nengeneka, angalau kisije kikakulamba kama ninachotaka kumlambisha kaka yako. Mbwa wewe.
Anita! We Anita!
Dunia hada inanicheza, kila nikigeuka kuna majaribu.
Choka kidogo una sita, lakini bado ninasimama kiwa hai.
Anita!
Mimi si mkamilifu, najua hilo. Maji yakipanda siwezi kuzama, nashika tumaini usiku kizidi, ninakuita sasa unisikie. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo. Ulimwengu shujaa,
Hivi wewe ndo ninayekujua mimi au mwingine? Aya, ulikuwa wapi?
Nilitoka mara moja kaka.
Ulitoka mara moja. Ina maana unataka kuniambia tayari wewe ushakuwa mwenyeji katika huu mtaa, si ndio? Yaani eti nimetoka mara moja. Na hizo nywele vipi? Kwa hiyo kumbe una pesa. Una pesa nyingi mpaka nyingine za kwenda kutengenezea nywele, si ndio maana yake? Kila siku hapa tunazungumzia swala la nauli, kumbe mwenzangu una pesa mpaka unaenda kusuka nywele. Unapendeza mama. Si ndio? Okay. Sasa nisikilize kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki nikuone kwenye chumba changu. Manake nishagundua kwamba wewe ndiyo sababu ya mimi kugombana na mpenzi wangu. Wewe ndiyo sababu ya kunifanya mimi niwe mbali na mpenzi wangu. Nampenda sana mpenzi wangu. Hakuna kitu ninachokipenda katika hii dunia kama mpenzi wangu. Sasa kwa sasa imekuwa sababu ya mimi na yeye kugombana kisa wewe. Nilipokusaidia imetosha. Unanielewa vizuri? Natoka. Nikirudi nisikukute. Chukua kila kinachokuhusu kwenu. Kama ndugu zako watakufuata, watakutumia nauli kwa juu kwa juu, hilo mtajuana nyinyi wenyewe. Mimi kwangu tena hainihusu. Tumemalizana mama. Si unanielewa eh?
Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya majaribu. Ukuta ukinijia, wewe ni njia. Giza likiongea, wewe ni mwanga. Nitasimama imara hata moyo ukilia, kwa neema yako tu nitaendelea. Dunia ada, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu. Dunia ada, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu. Oh, dunia hada inanicheza, kila nikigeuka kuna majaribu. Nimechoka kidogo.
Nakupenda sana, wewe ndo furaha yangu, moyo wangu unashindwa kuwa mbali na wewe, nimekuzoea kipenzi changu, kila ninapokumbuka hisia zinapanda, unanifanya nifurahie.
Karibu.
Asante. Kwanza samahani, nimekuta kwenye mazingira ambayo pengine hatukupaswa kuzungumzia hiki kitu. Unajua kuna kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana tangu ulipokuja pale nyumbani tukazungumza yale maneno, kuna kitu kianza kucheza kwenye akili yangu. Baada ya maneno yako kuyazungumza yale mengi, na nilipokuambia uende ukamwone dada Aisha akusaidie kile kiasi cha pesa ambacho ulikuwa unakitaka, then ukakataa, ukazungumza maneno mengi sana, ikabidi nimfuate dada Aisha ili nijue tatizo ni nini hasa ambalo linapelekea wewe unashindwa kwenda kuomba msaada kwake, ili hali wewe ni ndugu yake yule. Kwa hiyo katika maongezi yake au mazungumzo yake nikaja kugundua kwamba mwenye matatizo sio wewe, bali mwenye matatizo ni dada Aisha mwenyewe. Na sijui hili tatizo linatokea wapi hadi inatokea hivi. Ndio maana nikaona baada ya kugundua kwamba mwenye matatizo ni yule, nikaona bora nije nikuombe msamaha wewe. Wewe ni ndugu yangu. Hatuwezi kuwa kwenye ugomvi uliosababishwa na mtu mwingine ambaye yeye ndo anaonekana na matatizo. Kwanza kakaangu, mimi nikuombe msamaha sana, yani samahani mno kwa kile kitu ambacho kilitokea pale. Unajua kaka, wewe kwa sasa hivi ndo kama baba na ndiye mama, yani wewe ndo kiongozi wa familia yetu nzima. Utakapolegalega wewe, familia nzima imelegalega. Kwa hiyo ninapoona kuna mtafaruku kati yako wewe na dada Aisha, lazima nione kuna kitu kitalegea sehemu. Ndio maana kwa umuhimu huo nikaona bora nikufuate nizungumze na wewe, ikiwezekana nikuombe msamaha tu yaishe kwa kile kitu ambacho kilitokea muda ule.
Sikiliza mdogo wangu Nelson. Zaidi ya yote mimi ni kaka yako. Na jukumu kubwa sana la kukulinda wewe. Nafikiri mwenyewe unaelewa hivyo pia. Kuna vitu vingi wewe huvijui baina ya mimi na dada yako Asha. Nilikuwa sipendi sana kukushirikisha hii mambo kwa sababu sipendi kuingiza kwenye matatizo ambayo naweza nikasema umri wako bado. Kutokana na muda unavyozidi kwenda unabainika kujua vitu vingi sana. Yes. Aisha ni mtu mwenye tamaa sana. Kitu ambacho ulikuwa hujui. Labda umefika wakati wa kuelewa nini kinachoendelea. Wazazi wetu walipofariki, kila kitu nilikabidhiwa mimi niwe kama ndo msimamizi. Naweza nikasema ni kitu ambacho Aisha kilimuumiza vibaya mno. Na hicho ndicho chanzo cha mimi naye kutokuelewana. Amekuwa ni mtu ambaye anatamani ile nafasi niliyopewa mimi angeipata yeye. Lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na yeye ni mtoto wa kike, nilipewa mimi hiyo nafasi kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Wewe mwenyewe kama unavyoelewa, mtoto wa kike hata akawa mkubwa vipi kwa mwanaume ni mdogo tu kaka. Hapo ndipo ugomvi kati ya mimi na Aisha ndipo ulipoanzia, mdogo wangu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Au nini solution au suluhisho ya hiki kitu?
Mimi sina cha kufanya, ila zaidi ya yote tu naangalia mchezo wake utaishia wapi. Ila zaidi ya yote, wewe ni mdogo wangu na nitaendelea kukuangalia, nitaendelea kuwa na wewe karibu mpaka nihakikishe pale mwafaka utakapopatikana juu ya maisha yako. Ila jambo lingine, usione haya maisha yangu nayoishi ukadhani labda ni mtu ambaye sipendi sana vikubwa. Maisha yangu mimi ni ya kawaida sana. Nimeamua kuishi hivyo kawaida kwa sababu najua vile vitu sio vyangu. Najua zile mali sio zangu. Lakini mimi nakutazama zaidi wewe. Hata huu ugomvi unaouona baina ya mimi na Asha ni yote kwa sababu ya kukutengenezea mazingira wewe.
Kama itatokea hizi mali zitafika mikononi mwake, haki ya Mungu nakwambia mdogo wangu, hutolamba chochote. Ukweli nakwambia mdogo wangu, hutolamba chochote. Aisha sio mtu. Aisha sio binadamu kabisa mdogo wangu. Natamani ifike siku jionee mwenyewe. Mimi leo sio kukaa chumba kimoja, ila nimeamua kuishi maisha hayo kwa sababu nasubiria mdogo wangu ufike unapopataka, umalize masomo yako, then kila kitu kitaenda sawa. Na hichi kila kitu nitakukabidhi wewe. Kila kitu nilichokabidhiwa mimi nitakuachia wewe. Sasa hapo utaamua mwenyewe kumpa dada yako au kufanyaje. Mimi nahitaji niendelee na maisha yangu tu mengine ya kawaida. Maisha yangu niliyokuwa nayo ni ya uhuru, ya amani. Leo nimekula, kesho nimelala na njaa, nimeyapenda, nimelizika nayo. Sitaki kuwa kipaumbele kwa sababu ya kutamani vitu visivyo vya kwangu. Ni vya wazazi sawa, lakini nahitaji nitafute vya kwangu ili nipate uchungu wa kuvimiliki na kuvilinda. Watu wengi tunaomiliki mali za baba zetu, za ndugu zetu, tunakuwa hatuna uchungu. Hata kupoteza ni rahisi. Lakini mimi nataka niwe tofauti kidogo. Nataka nitumie nguvu zangu, mapambano yangu, jitihada zangu na maarifa yangu mwenyewe. Ila zaidi ya yote mdogo wangu, kuwa makini. Hata leo mimi nikifa, kuwa makini na dada yako. Akili yake najua haijalala. Akili yake najua bado inawaza kufikiria kitu gani kingine atakifanya ili mradi tu kutafuta kile ambacho alichokiacha baba yetu ili kiwe mikononi mwake. Sidhani kama unanielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo una mpango wa kuacha hizi bia lini kuzitumia sasa? Maana zinaharibu tu figo yako ndugu yangu.
Dunia hada inanicheza, kila nikigeuka
Hapa mimi kwangu au sio kwangu? Kwangu sio kwangu. Si ndio? Umekubali?
Twende.
Mimi nishafika bwana. Tulia. Mimi nasema. Ah, nataka nisimame mguu mmoja. No. Wewe nasimama mguu mmoja unajua.
Sio mguu mmoja upandisha hapo kwenye kitanda.
Ah, napanda.
Hapana.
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 Wewe ni na hapana, tulia.
Panda sasa.
Tulia. Nishafika hapo, acha tu.
Panda basi ulale ndugu yangu.
Ah, baridi poa. Hamna noma. Mimi nalala hapo.
Ah, sogea kidogo, sogea kidogo. Huko mbele. Panda sogea mbele.
Ah, unaona mpanda mwenyewe. Baridi, baridi, baridi.
Hapo pombe yako iko vizuri.
Pombe mimi nimelewa mimi. Anachukua mimi mlevi, mimi sijalewa, mimi niko vizuri hapa.
na ujasiri niyashinde haya majaribu. Kuna machozi mengi yamefichwa ndani na mizigo mizito imenikalia, lakini sauti yako inanianyua, inaniambia endelea mbele. Nikikata tamaa unaniinua, oh. Nikiyumba yumba unishika tena, nitaimba hata nikitetemeka.